Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Baba Levo hapa.
Yep.
Baba Levo bwana ameweza naye kupewa cheni ya Diamond kama ambavyo wengine pia walikuwa wanapewa.
Okay.
Kumbe Diamond alikuja na vyeni vingi sana kutoka kule Marekani eti.
Alikuja na cheni nyingi sana, nyingi sana.
Unaweza kukuta hata sasa hivi ukienda labda ukajitolea ukawa cha wako unaweza ukapewa.
Alizitoa kabisa siku hiyo pia anafikisha, kuna video aliweza kuchukua akazimwaga hivi akanaziweka kwenye vifungashio vyake, vimkoba vyake vile. Zilikuwa ni nyingi sana kikweli, zilikuwa ni nyingi sana.
Kwa anagawa kwa awamu.
Hata idadi ya wale kwa watu ambao afu ni ambao ni wanaona fulani kuna kitu fulani cha muhimu. Huenda hadi wale wasanii ambao hawajatambulishwa ambao wako chini ya carpet ambao tuwafahamu washapewa moja moja wote. Kwa hiyo ndio hivyo, alileta cheni nyingi sana. Na Baba Levo kilio chake kikubwa ni kusainiwa pale WCB. Unaona huwa anasema kwamba mimi namkumaliaga sana big and sign, lakini ndio hivyo yani. Hata mimi kista kukata tamaa, ataendelea tu kupambana naye, ipo siku yeah, huwa analilia kusainiwa pale Wasafi.
Anasemaga hivyo kumbe?
Yani hata huwa anataka naye awe msanii wa Wasafi pale, anasema kwa sababu alikuwa anafanya interview na Millard Ayo akasema kwamba akaulizwa kwa pale vipi Wasafi, alisema upo kama nani yani, kwa sababu naona sivyo karibu na Mondi nini. Sema ni natafuta gap la kusainiwa pale, lakini Mondi ndo anaonyesha kama vile kukaza fulani hivi, bado mambo hajakaa sawa yani anapiga chenga zinakuwa ni nyingi. Big naye unajua harakati ni nyingi sana, kwa hiyo anawishi awe pale mwanafamilia wa Wasafi Official. Huenda ndo zikawa ndo dalili za mwanzo za kwenda kusainiwa, kwa sababu mtu kisha unafika mpaka unaweza kupewa cheni za WCB alafu ni msanii pia. Wanawake ujue hizo ni njia mojawapo anakuvuta. Huenda unaweza kaja one day ukatangazwa ni msanii wa Wasafi Baba Levo.
Bwana Baba Levo kaweza kuposti hapa video ambayo inaonyesha amepewa cheni na anazungumza akimshukuru Diamond Platnumz. Sasa hebu tuiangalie hapo kwa ufupi hiyo video.
Yo, yo, this is the Belevo Bar, mtaalam fundi manyumba. Thanks Diamond Platnumz for this. Also bwana OG from US. Also bwana unawajua vizuri hao. OG also bwana WCB. Hii wanapata wachache sana. Thanks Diamond. Also bwana, this is how we do. Belevo Bar Blue. Ciao. WCB for Ahe forever. Forever.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia, Baba Levo akaja akasema asante sana Diamond Platnumz kwa kunipa zawadi ya cheni ya WCB original kutoka Ice George. Anasema kwamba nitailinda sana. Anasema bamwizi basije kuibia, kwamba
Kuniibia. Bamwizi.
bamwizi basije kuniibia. Anasema ni raha sana kuwa Wasafi.
Kwa hiyo jana unajua kuna video moja jana naweza niletea na tugeza. Ilikuwa ni ya kuna jamaa mmoja wa Kongo wako kule kwenye show ya Harmonize. Wanasema hibi mtu bimwizi sana, anamwambia Harmonize ni mwizi sana. Baba Levo akacheka sana akasema sio ameweza kuitwa mwizi, bwana tu rudi kijana utachoma moto huko uliko, unajua zile. Kwa anasema kwamba ataitunza cheni yake ba mwizi asije akamuibia. Okay.
Huyu hapa anasema kwamba zinatengenezwa pale Kariakoo ni nyingi mno, zipo kibao. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwani huoni anasemaje huyo? Anasema na wewe nenda kachukue kama zipo nyingi za kutosha. Kwa sababu kwamba haukumuona Davido Ice Gels. Anasema yani kutomshabikia Diamond ni kama tu kujaibisha vile.
Kwa hiyo lazima tumshabikie Diamond. Acha tuingine tuendelee kuaibika. Ngine tuna wasanii wetu wakina wasanii wa kitambo sana huko yani, wakina Monda Zolo, wakina Banana Zolo, wakina Zaidi Zolo, yani wale wakina Zolo wengi ndo tu tunashabikia sisi huko kitambo sana.
Sasa kwamba sasa hivi kwa nini kwamba sasa hivi kwa nini unatumia Snap? Si inaonekana handsome kidogo ile.
Kidogo ka mvuto kaongezeka.
Sura ipo iwepo. Msanii tena kuwa na sura tena namna gani?
Kidogo. Lakini Baba Levo bana, yes ana mke, ndiko tunajiachia tu kigumu hivyo hivyo nini.
Huyu hapa anasema kwamba utaichezea kamari wewe jamaa.
Anaita anasema sasa hii ina thamani ya milioni kadhaa, niruhusu nifanye hiki na hiki. Kwa hiyo amepewa cheni kama zawadi.
Baba Levo anapenda sana kamari.
Ni sehemu ya maisha. Kamari ni kama vile tu mchezo wowote na unapata pesa nini nafanya, kwa sababu zipo kisheria. Kuna kamari zimehalalishwa, lakini si chini ya miaka 18, haruhusiwi kucheza mtu ambaye yuko chini ya miaka 18.
Kwa hiyo kuna sababu kuna bodi ya michezo ambayo inahusisha na mambo ya kamari, hiyo mambo ya kubahatisha vitu kama vile. Kwa hiyo yupo kisheria, sababu ukiona mtu amekomaa unajua amepata hela. Tuna mani aisha kucheza kamari akapata kama milioni 50, akanunua na gari akavimba. Kwa hiyo watu kama hiyo akikwambia mimi nilipata hela, nilipata kiasi cha pesa, alafu unasema kwa nini mimi asipambane naye akiendelea kucheza kamari? Kwa hiyo wanapata faida of course. Lakini watoto hamruhusiwi chini ya miaka 18, hamruhusiwi.
Huyu hapa anasema kwamba mwanaume ukimsifia mwanaume mwenzio inatakiwa wewe kwamba mwanaume kumsifia mwanaume mwenzio inatakiwa wewe utafute kwa jasho lako brother. Bruchawa vipi?
Lakini sikapewa zawadi. Kwani ukipewa zawadi hauwezi kumshukuru aliyekupatia zawadi? Kwa hiyo anamshukuru kwa sababu amwambia labda amemuita Baba Levo njoo basi hapa nichukue chain moja na wewe unavaa. Kwa hiyo amemshukuru kwa sababu amempa zawadi. Lakini watu wakamwambia tu mwanaume kumsifia mwanaume mwenzako na kwa sio ushikaji.
Huyu anasema kwamba kama ile michezo yako ya Palace Hotel umeiacha, nadhani hiyo cheni itakaa, ila ukiendeleza Kwa sababu kwamba sasa huyu jamaa amebaki kushabikia wengine tu. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Bruchawa, angalia wafanyakazi wenzio wasije kukuroga, sio kwa kupendwa huko na bosi aisee.
Kwa kipindi chake anachofanya, kwa kipindi cha mgawani. Unashangaa sema mbona huyu jamaa kama vile anakula matunda sana. Unaweza kuwa ukapendwa na bosi mpaka ukaanza kuhisi wafanyakazi wenzako wanasema au huyu jamaa mwenzetu anapewa hela ndefu sana kuliko hata sisi. Kumbe hapana, ni upendo tu nini, bosi anapenda kushare na wewe, mpige mastori vitu kama vile.
Sasa kwamba kwa mliona jamani, Baba Levo anatumia filter ya beauty halafu alivyotoka sasa kama Paula wa Rayvanny. Kwa sasa kwamba mkishapewa ma fake chain hayo ndio mnakuja kuongea broken English kubwa, jinga wewe. Wewe mwingine sasa kwamba Baba Levo hivi Mondi sasa kwamba mtoto wa kiume wewe unatakiwa ujikaze kidogo na sio kupewa kila kitu. Kwa sababu kwamba ndio mambo unayotaka hayo, mtoto wa kiume unapewa. Ukitoka hapo uanze kuwasema vibaya wasanii wenzio ambao wanatafuta kwa jasho lao, hawasubiri kupewa kama wewe. Fyu, huna akili wewe.
Jamani. Lakini si ni wote akina Rayvanny walimshukuru Mondi walipewa, akina Lavalava walimshukuru Mbosso walimshukuru Esma. Unajua waliwaletea wote ni zawadi.
Huyu hapa anamaanisha nani? Harmonize.
Basi ndio maana yake yani Baba Levo kupewa zawadi, kupewa chain na kushukuru mwanaume wakati ile akawatukane wakina Harmonize ambao wanapambana kwa jasho lao. Tafuta za kwako. Kwani kupewa sio mbaya, kupewa sio kitu. Unapewa tu.
Huyu anasema kwamba sogeza pua nyuma wewe, upepo unapuliza hadi kwenye simu yako. Huyu mwingine anasema kwamba yani tangu imeanza imeanza dunia sijawahi kuona chizi kama wewe.
Na kazi.
Yani wewe ni mwenda wazimu kabisa. Kwa sababu kwamba yani na kuedit kote video ili ing'ae, lakini wapi pua kama huyu mwingine anasema kwamba hongera kwa kuzidi kung'aa ise, kutoka kwa King Simba. Sasa fanya basi kwamba sasa fanyeni basi mandinga mengine, anasema tuwatolee bandarini. Huyu mwingine anasema kwamba maana tuna export na kuimport mizigo yote na tunaomba Baba Levo tucheki kupitia hii namba. Okay, hawa wenyewe wanahusiana na kuchukua na kupeleka mizigo.
Nataka wanaambia nunue magari mengine mapya.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.